Na Yanga TV hapa ni Gymkhana Dar es Salaam. Leo ni pre-season ya kwanza kabisa, siku yetu ya kwanza tukiwa hapa kujiandaa na msimu unaofuata. Tunazungumza na meneja Walter Harrison akituambia nini kilikuwa kinajiri baada ya session ya leo kutamatika. Mimi ni Alwatan Abdulaziz nikualike kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha, na huyu ni meneja wa klabu yetu Walter Harrison.
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai. Tangu tulipomaliza msimu uliopita 25-26 tumeingia kwenye msimu mpya 26-27. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha wote kuweza kufikia hapa. Ni wakati wetu sasa wa kuweza kuingia kazini na kuweza kupambania malengo makubwa ya club. So kama ambavyo umezungumza, siku ya kwanza kwenye pre-season yetu, siku ya leo hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Gymkhana tumeweza kufanya mazoezi yetu ya kwanza tukiwa na technical bench yetu mpya pamoja na baadhi ya wachezaji wapya. Na tunategemea kwa kadri siku zinavyozidi kuendelea tutaendelea kuwapokea wachezaji wengine wapya na wale wengine ambao wanakuja baadaye, na mwisho wa siku kuweza kuwa na full squad kuelekea kwenye maandalizi ya kuelekea msimu mpya. So far tuko hivyo na tunamshukuru Mungu, tunaamini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tutazidi kuendelea kuwapa taarifa na kuona nini ambacho kitakuwa kinajiri kwenye maandalizi yetu haya mapya ya msimu mpya.
Coach Manqoba anasemaje?
Kwa ujumla kocha amekuwa impressed sana na jinsi ambavyo vijana wameanza siku ya leo, lakini kwa uwepo wake ambao umekuwa siku kadhaa hapa Tanzania tangu alipofika. Yeye pamoja na technical bench yake wamekuwa very impressed na nchi kama nchi, kama ambavyo unajua mtu yote ambaye anakuja Tanzania anafurahia kile ambacho anaweza kukikuta, lakini kikubwa zaidi kwa upande wake ni kwa jinsi ambavyo amepata mapokezi mazuri au wamepata mapokezi mazuri kutoka kwa wananchi, kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wameweza kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwenye moja ya klabu bora kabisa barani Afrika. So baada ya mapokezi yale wameona ni kwa jinsi gani ambavyo wana kazi kubwa sana ya kufanya kulingana na kile ambacho wamekiona. Wanatamani kuona mapokezi ambayo wameyapata wanayafanyia haki, wanayatendea haki, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kubwa na iliyotukuka ili kuweza kuwapa kile ambacho wanahitaji mashabiki wa Young Africans. Na kikubwa kama ambavyo mnajua, kuchukua ubingwa wa Tanzania sio kitu kigeni sana kwa Young Africans, sio kitu kigeni sana kwa mashabiki wetu. Kiu kubwa imekuwa kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya vizuri kwenye Champions League, na kocha ameweza kusisitiza kwenye hilo, na ni moja ya ujumbe ambao ameweza kufikisha pia kwa wachezaji wake kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye kiwango kizuri, tunajiandaa vizuri na michuano yote ambayo iko mbele yetu, lakini kikubwa ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda mbele zaidi ya malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kushukuru, msalimie coach bwana. Unaongea naye kizuri eh? Coach Manqoba.
Ngabo.
Kidogo. Meneja Walter Harrison akimalizia hivyo kwamba kocha ni mtu ambaye anapenda football, anapenda mpira mzuri, lakini ni kocha ambaye anatamani kutimiza malengo pamoja na Young Africans, ikiwa ni malengo mengine ya kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa. Naitwa Alwatan Abdulaziz, bye bye.